Yes, bana, ile draw ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika imefanyika na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ligi ya mabingwa barani Afrika draw yake imekamilika, na nikianza kukudadavulia jinsi ambavyo draw imekwenda kwa upande wa Tanzania, tuna timu mbili ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa, ambapo tunaye bingwa wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans pamoja na mshindi wa pili Simba Sports Club. Katika tukianza na bingwa Young Africans ambaye anacheza na Asas ya Djibouti, atacheza naye kwenye preliminary round. Tunafahamu kwamba Young Africans anakwenda kuanzia ligi ya mabingwa msimu huu kwenye ile hatua ya awali, yani preliminary round, na kisha mshindi baina ya Young Africans na Asas ya Djibouti atakwenda kukutana na Otoho ya Congo dhidi ya El Merreikh. Kwa hiyo mshindi baina ya Otoho ya huko nchini Congo dhidi ya El Merreikh anakwenda kukutana na mshindi dhidi ya Young Africans na Asas ya Djibouti. Kwa hiyo Young Africans atacheza na Asas ya Djibouti. Kama akipita, ana uwezekano wa kukutana na Al Merreikh ya pale nchini Sudan katika ile hatua ya awali, na ambapo akifuzu hapo atakwenda katika hatua ya makundi. Fahamike msimu huu hakuna utaratibu wa timu ambazo zinatoka Champions League na kuelekea Confederation Cup. Kwa hiyo timu yoyote ikitolewa kwenye hatua yoyote kati ya hizi, basi itayaaga mashindano ya kimataifa kwa msimu huu. Tugeukie kwa Simba Sports Club ambapo Simba wataanzia raundi ya kwanza, na kwenye raundi ya awali timu ambazo zitacheza na Simba ni either kati ya African Stars ya Namibia ama Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Kwa hiyo mshindi kati ya African Stars ya Namibia dhidi ya Power Dynamos ya Zambia basi atamenyana na Simba Sports Club katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mshindi ambaye atacheza na Simba, atakayeshinda mechi baina ya Simba hapo, basi atakwenda hatua ya makundi moja kwa moja. Lakini pia ifahamike Simba msimu huu atashiriki ile CAF Super League kwa mara ya kwanza, ikiwa ni first edition katika bara la Afrika kuzinduliwa hiyo CAF Super League. Kwa hiyo nafikiri Simba ana michuano aina mbili msimu huu ambayo ni ya kimataifa anatakiwa kushiriki. So far pia nikukumbushe tu, hizi ni kumbukumbu kwa misimu minne ambayo Simba amekuwa akifanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho pamoja na Champions League, hajawahi kufuzu hatua ya makundi back to back katika Champions League. Yani Simba afuzu Champions League msimu huu na msimu ujao haijatokea kwa miaka minne iliyopita. So far hii ni challenge nyingine kwa Simba. Mara ya kwanza walifuzu makundi, msimu uliofuata walitolewa na kina Miquissone, wakaja wakafuzu tena makundi, msimu uliofuata wakatolewa na wale Jwaneng Galaxy. Sasa hivi msimu uliopita wametoka robo finali na msimu huu tena wanatafuta tiketi ya makundi. Unaiona tiketi ya Simba ikipatikana? Na je, kwa Young Africans unahisi kwa Al Merreikh anaweza kutoboa? Niachie comment hapo chini.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.